Lile jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la msingi wa pembeni. Ni Aishi Salum Manula, baada ya kupitia sintofahamu kubwa ndani ya msimu mzima ndani ya klabu ya soka ya Simba, ameweza kurejea nyumbani, yani welcome back home. E bwana, Aishi Manula ama Aishi Manula wanamuita Tanzania One, kipa ambaye alihudumu kwenye kikosi cha Simba tangu mwaka 2016 17 ndo msimu ambao aliweza kuingia akitokea kwenye klabu ya Azam FC. Alihudumu kwa misimu zaidi ya misimu 7, lakini unaambiwa sintofahamu kubwa iliweza kutokea kwenye msimu wa mwisho baada ya kuweza kuchezea benchi kwa takribani msimu mzima, huku sababu za Simba zikidai alikuwa na majeraha, lakini kuna sababu zilizokuwa nyingi chini ya kapeti. Kama vilabu hivi havitaki mchezaji ainuke zaidi ya klabu, yani mchezaji yoyote hawezi kuwa star zaidi ya klabu. Leo sipo zaidi kuongelea mgogoro kwa nini Aishi Salum Manula alikuwa achezi msimu wa mwisho ndani ya klabu ya soka ya Simba. Misimu miwili yote ya mwisho tuliweza kushuhudia akisajiliwa Ayoub Lakred pamoja na Musa Pinpin Camara ili kuzima kabisa namba ya Aishi Salum Manula. Lakini unaambiwa dhahabu kadri unavyozidi kuiweka kwenye moto ndo unazidi kuifanya izidi kuwa bora zaidi. Unaambiwa Aishi Salum Manula ameweza kusinya kandarasi ya miaka takribani 3 kuweza kuichezea klabu ya soka ya Azam FC ambayo ndiyo klabu iliyomlea na maskani yake ni pale Chamazi jijini Dar es Salaam. E bwana, unaambiwa klabu ya soka ya Azamu imezamilia kufanya mauaji msimu wa 2025 2026 huku ikiwabakiza nyota kadhaa kama Faisal Salum Feitoto na ikiongeza nguvu kwa wachezaji wenye experience, yani wachezaji wenye uzoefu na michuano ya kimataifa, huku akimsajili kocha Florian Ibenge, kocha ambaye ana uzoefu mkubwa wa kimataifa. Hizi ni habari njema kwa mchezaji mwenye karia kubwa kama Aishi Salum Manula kuweza kuchezea klabu ya ndoto zake yenye mshahara mnono zaidi kwa sasa kwa hapa Tanzania. E bwana, kuna uwezekano mwamba huyu akawa ndio golikipa ambaye atapokea mtonyo mrefu zaidi kwa sasa katika nchi hii ya Tanzania. Ikumbukwe klabu ya soka ya Azam sio kinyonge sana kwenye masuala ya ulipaji, ni klabu ambayo haina ugaigai wala haina mbambamba. E bwana, mimi nimefurahi sana kwa upande wangu kuona Nyanda Tanzania One Aishi Manula kuweza kurejea tena kwenye milingoti mitatu. Tumwombee dua aweze kufanya vyema kabisa kwenye michuano ile ya kimataifa, yani CAF Confederation Cup, ambapo watakuwa wakiongozwa chini ya kocha Florian Ibenge. Hii ni Bongo Complex Media, usiache kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.